Heshima ya fanani ni kuiteka hadhira. Basi siogopi kusema, kwani nisiposema nitakuja kusemwa na msemaji siku ya kusema akisema, kwa nini sikusema na nilikuwa na uwezo wa kusema. Nami kimasomaso najitokeza na nasema thamani ya sufuri huonekana pale inapokaa mbele ya nambari nyingine. Sufuri haina thamani inaposimama peke yake. Sufuri unapoweka mbele ya moja, hiyo tunaita 10, au 06 unapoziweka mbele ya moja tunasema hiyo ni milioni. Lakini kumbuka ya kwamba moja hiyo hiyo inaposimama peke yake thamani yake inakuwa duni, au unapopunguza zile sufuri kwenye milioni, milioni inakuwa sio milioni tena. Nasaha yangu kwako ni kwamba yule mtu unayembeza na kumuona duni, kuna uwezekano mkubwa ya kwamba hujampatia nafasi anayostahili ama hujamweka sehemu ipasao katika maisha yako. Kwa hiyo inakustahili wewe au ni jukumu lako wewe na yeye kuwa na ushirikiano kama wa moja na sufuri ili thamani yenu iweze kuonekana. Anaendelea kukusihi wewe ndugu yangu popote ulipo, ni kwamba tusiwekeane matabaka, iwe ya kidini, kijinsia, umri, mila, desturi, rangi au vinginevyo. Sote ni binadamu, tuweze kushirikiana ili thamani yetu iweze kuonekana.